Crazy Rocket now available on PMBet.
The Heartbreak.
Hello guys, habari zenu. I hope umeamka salama kabisa. Mi pia namshukuru Mungu nimeamka salama kwa sababu haikuwa nguvu zangu mimi mwenyewe binadamu. Ni Mwenyezi Mungu ndio always namwekaga my first priority. Natumaini hata wewe mtazamaji pia unamwekaga Mungu mbele, au sio? Bila kusahau jamani, magari bado yanazidi kutoka, pesa zipo za kutosha. Sehemu gani unaweza ukapata huo mchongo? Ni pmbet.co.tz. Hakikisha unajisajili ili uweze kupata hiyo michongo ya kujishindia magari, maana tunatoa kila baada ya wiki 5, na unaweza kujitengenezea pesa yako ya kila wiki kupitia PMBet. Jisajili na sisi. Bwana, kwenye The Heartbreak leo tuna mgeni. By the way, ni kijana mwenzangu and namuona anavyopambana. Unajua katika industry yetu bana, kuna watu wanakuwa wanafanya vitu fulani hivi vya tofauti kidogo. I guess utakuwa unatamani sana kuweza kumjua ni nani. Binafsi najifunza vingi kutoka kwake na anani-inspire kwa sababu wako wachache ambao wanafanya kitu ambacho anachokifanya. Kwa hiyo nimkaribishe sana. Nisonge sana bana. Karibu.
Asante sana.
Mimi namuonaga jamaa kama S2kizzy fulani hivi.
Yeah, so wewe tu yeah, watu wengi wanasemaga S2kizzy, S2kizzy.
Mmefanana fanana yani.
Yeah. Kuna time mpaka mimi mwenyewe nakuwa nakosa hata amani. Yaani nikiingia tu sehemu mtu akiniangalia sana nakuwa nahisi yule anajua mimi S2kizzy.
Yeah. Hivi kwa mara kwanza ukikutana na mtu unajitambulishaje?
Nishazoea. Kwa mara ya kwanza. Najitambulisha jina langu.
Kama vipi? Yaani kwa mfano unakutana na mimi labda, mimi Zuchu, bwana hi, unajitambulisha, unajitambulishaje?
Sasa inategemea mtu yule ninayekutana naye tunakutana kwa sababu gani. Unajua kuna mtu unaweza kukutana naye tu kama njia tu, mnasalimiana tu mchongo umeisha.
Okay, kwa mfano labda mwanao.
Mwanangu
Au mwanao ana rafiki yake, akataka kukujua.
ana rafiki yake. Okay, mimi naambia hi, ebana mimi naitwa D WAYN.
The wine?
Yeah, CEO wa Mzungumzie Brand, nimefurahi kukuona.
Uh-huh.
Sijui wewe unaitwa nani mwenzangu.
Okay, so CEO of what?
Yeah. Mzungumzie Brand.
Mzungumzie brand.
Mzungumzie, mzungu mzee.
Mzungu, oh, mzungu mzee.
Yeah.
Okay. Kwa nini mzungumzie? Kwa nini sio Mswahili?
Mzungumzie, hilo ni jina ambalo nimepewa na watu kutokana na lifestyle yangu ninavyoishi. Yeah.
Uzungu fulani hivi.
Yeah, uzungu fulani hivi. Hilo jina nakumbuka walinipa kina Amber Lulu hilo.
Unyamwezi.
Kina Amber Lulu, kina Ice Boy. Yeah. Ndio walinipaga hilo jina kwa sababu unajua mimi nikifanya kazi na mtu waga kuna yani ni mtu fulani ambao huwa anaishi fair sana.
Okay.
Kwa hiyo kuna siku tulikuwa tumekaa, wana wakasema, unajua D WAYN ana roho ya kizungu sana. Akaitikia Amber Lulu akasema, tena kama ni mzungu ni mzungu mzee yani ambao ameshapiga hela zake amemaliza, ana relax tu, hana shida, ukidai milioni 1 anatoa tu. Yani kwa hiyo ni mzungu mzee yani.
Mzungu mzee.
Kwa hiyo kuanzia pale ndo nikabatizwa hilo jina Mzungumzie, Mzungumzie. Alafu nashukuru ni jina ambalo limekuja na baraka kwa sababu sasa hivi kuna watu asilimia 85 hawanijui kama D WAYN.
Okay.
Ukimwambia D WAYN anasema ndo nani? Mzungumzie, nishampata. Kwa hiyo ni jina ambalo limekuja na baraka pia.
Na jina limekuja baraka.
Ndio maana nikaamua nilitumie.
Wewe washikaji zako ni washikaji wa aina gani?
Washikaji zangu mi wengi Wanyamwezi, napenda sana kupull up na Wanyamwezi. Yeah.
Wanyamwezi.
Yeah, yani Wanyamwezi.
Unajua ukisema Wanyamwezi, Wanyamwezi wana makundi.
Yeah.
Unajua siku hizi kuna Wanyamwezi ambao wana fake, alafu kuna Mnyamwezi ambaye anaishi real, yani yeye ndio life yake iko hivyo.
Yeah. Real. Mimi marafiki zangu wengi ni real thug life, yani ni watu ambao wanaishi maisha yao.
Okay.
Shaelewa.
They don't give a shit.
Yeah.
Okay.
Yani wanaishi maisha yao. Kwa mfano kama mimi hapa nilivyopata simu ya mwanangu ya interview, nimetoka Sinza, nimekuja Kinondoni huku, yani tumeenda sehemu fulani hivi kawaida sana kiasi kwamba mtu mwingine hawezi kwenda. Ni thug life, yani napenda kuwa na watu ambao ni real life, hata kama ana maisha ya chini lakini anaishi maisha yake ya fake.
A fake. Okay, kwenye kipindi chetu sisi cha The Heartbreak, obviously tunazungumzia sana sana sometimes lifestyle, Kwenye lifestyle hapa kuna vitu vingi ambavyo binadamu anakuwa anapitia. Ikiwemo vitu ambavyo mtu anavyokuwa anavipitia ni maumivu. Ili maisha yaweze kukamilika kwa maisha, lazima kuwe kuna maumivu. Mimi naamini hivyo, wewe unaamini?
Maumivu ni lazima na hayakwepeki.
Hayakwepeki.
Yeah.
Ilikuwaje ukasema ngoja mimi niwe huku kwenye design? Kwa nini usiwe sehemu nyingine tofauti na design? Kwa nini sio music? Ukabase kale kwenye music, ukasema bwana huku mimi huku it's the perfect to me.
Mimi napenda sana fashion. Napenda kuvaa. Na sio kuvaa tu. Yani kuvaa tofauti na watu wengine. Sasa ukizungumzia kuvaa tofauti na watu wengine, maana yake ndo unaigusa fashion.
Okay.
Yeah. Yani tangu nipo mtoto mimi uniambii kitu kuhusu kuvaa. Afu mitaa ambao mimi nilikuwa naishi kulikuwa kuna mabrother ambao nilikuwa sema natamani niwe kama yule brother. Unajua mitaa, hata wewe mitaa unaoishi kuna wale masista walikuwa ukiwaona unasema da, yani yule dada anatupia, natamani niwe kama huyu, sema one day.
Unayao sasa huyu dada anatupia. Ana kodi zake fulani hivi za kupangilia.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa kichwani. Kuna mtu mwingine music akiwa mtoto unakuta anapenda sana kuimba. Sasa mimi binafsi napenda sana kusikiliza mziki.
Okay.
Yaani ndo starehe yangu kubwa kwa sababu sinywi pombe, sivuti bangi, yaani situmii kilevi chochote unachokijua wewe.
Muziki. Serious?
Yeah. Hiko ndo kitu sijawahi, hiko ndo kitu ambacho ninachowashangaza watu.
Jaikunja.
Yeah. Kwa hiyo starehe yangu ni mziki, napenda sana kusikiliza mziki. Ila sijatawahi kutamani kuingia studio kuimba mziki wangu.
Oh. Sawa. Hapo hapo unasema kwamba uje kuvuta bangi, unywe pombe and so on.
Yeah.
Unasema mwanaume ambaye havuti bangi, anywe pombe au atumii kilevi chochote, kuna sekta yake itakuwa anapenda. Wewe sio mtu wa mademu.
Yeah, mi napenda sana kufanya mapenzi.
Ah, unapenda sana kufanya mapenzi.
Yeah.
Ah, nilijua tu, yani lazima
Napenda sana, yani sana. So, nisiwe mnafiki, napenda sana.
unapenda sana mapenzi.
Yeah, sana.
Ndo starehe yako kubwa.
Yani napenda, unajua nikisema napenda, yani napenda sana kusex.
Napenda sana kusex.
Sana, yeah.
Oh. Are you a bad boy or wa kawaida? Kwa sababu always bad boy love sex.
Mi ni yeah, sa hapo jibu utakuwa unalo. Mi ni bad boy.
So bad boy with a real heart, kwamba I can be a bad boy lakini I can love you. So unajua zile, au yani I can have a one woman. So unaelewa, au bad boy with a many girls.
Yeah, nimekuelewa. Yani mimi nipo hivi. Napokuwa kwenye mahusiano huwa natulia na mtu wangu, lakini nataka nipate mtu ambaye kama mimi anayependa kusex ili nisimtese.
Natulia.
Ila ikitokea kama napata mtu ambaye hapendi kusex, lazima niwe bad boy.
Okay.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Obviously kwenye mapenzi kuna kuwaga na vitu vingi sana hapo katikati.
Yeah.
Yaani lazima tu aweze akakaa siku zote straight. Ni maumivu gani ambayo ushawahi kuyapitia kwenye mapenzi? I mean katika mahusiano yako, matukio labda mawili matatu hivi au moja tu ningependa kulisikia leo, ambao pengine watu wako ambao wa karibu hawajawahi kusikia ukilizungumzia, au pengine labda wanalijua, au pengine labda linaweza likawa ni sehemu ya watu wengine kujifunza kupitia hilo tukio ambalo ulipigwa, lakini at the end of the day ikakufanya ukawa okay, I can move on and I can forget everything.
Yeah. Tukio ambalo nilifikiria, ambalo linaniumiza mpaka leo na nililifanya kwa sababu pengine nilikuwa labda akili za kitoto au akili za kutokuamini kwamba huyu mtu ananipenda kweli.
Yaani maumivu makali.
Nilishawahi kupoteza mwanamke ambaye alikuwa ni kama msaada kwenye maisha yangu, sio mapenzi tu. Nishawahi kudate na mwanamke wa Kichina.
Wa Kichina.
Ya Mchina kabisa.
Mchina kabisa yani.
Ya Mchina.
Mkubwa au size yake? Yaani maanisha mtu mzima au kina sisi?
Yaani ni lika kama langu mimi. Ni mtoto alikuwa anasoma chuo nini ya.
Oh, okay.
Kwa hiyo ni mdada fulani wa kishua sana. Kwa alikuwa anazingatia sana engo yani ushaelewa.
Engo gani hizo?
Hiyo unaelewa mwenyewe. Pia naye alikuwa anapenda kusex, alafu kitu kingine pia alikuwa yuko poa yani kimchele nini.
Okay.
Kwa kuna vitu fulani alikuwa anazingatia sana. Sasa ananijali sana.
Anakujali sana. Supportive, wanaita supportive woman.
Lakini mimi sasa unajua sijui ndo zilikuwa akili za kitoto, nikawa nachukulia tu kama mbona huyu demu ananipenda kweli huyu? Unajua mademu kama hawa wanakuwaga na watu wengi hawa. Mademu wenye hela alafu wazuri wanakuwaga malaya hawa, si unajua
Aya, ukimwangalia nani Mchina amesimama. Okay.
Ukiangalia mchina amesimama. Kwao nikajikuta namfanyia vituko ambavyo yeye mwenyewe alishindwa kuvumilia. Kwa sababu anaweza akanipigia simu au mimi nikapiga simu asipokee, akapiga yeye simu, nikamwambia ulikuwa unafanya mapenzi.
Huyo dada.
Kwa sababu naye alikuwa anapenda kweli sex.
Alikuwa anapenda sana sex.
Kwa hiyo nilikuwa nahisi kama nikiwa nipo mbali naye kidogo nahisi kama anaenda kuseka.
Anaenda Sasa wewe unamchukuliaje P Diddy? Maana P Diddy inaonekana kwamba ni mwamba fulani hivi, yani ile gingi ngingi nginja nginja nyingi. Yaani kama wewe, yani anapenda mizuka.
P Diddy sio kama mimi. P Diddy
Sijamaanisha huko. Ila mtu fulani anazingatia engo. Unamchukuliaje P Diddy?
P Diddy, siwezi kusema kunyoka direct kwamba namchukulia hivi
kwa sababu naye ni Mnyamwezi unajua.
Unajua mimi kitu ambacho siaminigi sana masuala ya kamera, siamini maisha ya mtandaoni sana. Kwa sababu kuna wakati mtu anaweza akafanya.